Kama nuru, halafu ile injili itasukuma taratibu. Ndio maana mazingira ya Wayahudi, kazi nyingine ngumu zilifanywa na wanaume, na wanawake hawakufaa kuwa viongozi wa ibada, hawakutakiwa kuwa viongozi wa ibada. Ndio maana Yesu alipolisha watu wengi wakahesabiwa wanaume tu kama watu 5,000, wakiwa walikuwepo zaidi ya 5,000. Utamaduni ulikuwa hauruhusu mwanamke kushiriki huduma za kiibada, huduma za uongozi wa kidini. Kwa hiyo Yesu hakutaka kukorofishana na nini na Wayahudi kwanza. Aliwapelekea habari njema katika mazingira yao yale yale, katika mtazamo wao ule ule, lakini Mungu aingie katika nafasi zao. Lakini baadaye hayo mambo yanasukumwa taratibu baada ya kupata ufahamu na elimu. Hata wazungu walipokuja huku taratibu walikwenda na sisi taratibu kutoka kwenye dini zetu za mapango na makaburi na mawe, pole pole. Hawakutuambia siku moja lele acha. Neno la Mungu halikuja kupingana na tamaduni za watu, ila lilikuja kusukuma, lilete mwanga, lilete nuru, watu waache wenyewe. Kwa hiyo ndio ilikuwa mazingira hayo.
Kwa hiyo ni sahihi tu mwanamke kusimama madhabahuni na kuendesha ibada.
Kwa sasa kwa mtazamo huo wote tumeumbwa sawa na thamani yetu moja. Kunahitajika elimu na mchakato wa muda mrefu, sio jambo jepesi la haraka hivi. Kwa hiyo kwa sasa sisi sote ni makuhani. Ukisoma Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9, bali ninyi mzao mteule, taifa takatifu, kuhani wa kifalme, watu wa milki ya Mungu. Haikusema mwanamke peke yake, haikusema mwanamume pale. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza kwenda wote tuko sawa, tumeumbwa sawa, tuna thamani moja. Kwa hiyo kuna mabadiliko haya yanaendelea kwenye maisha na sio dhambi. Wakati mwingine mwanamke ana tatizo gani? Mwanamke ana dhambi gani kuongoza ibada? Mwanamke ana dhambi gani kuwa mchungaji? Ana tatizo gani? Wapi wamesema kabisa mwanamke huyu Mungu mwenyewe aliyeumba alisema huyu hafai kuwa kiongozi. Kwa hiyo wakati mwingine mambo yanavyobadilika tunakwenda huko, hata wanawake wanaendelea kuwa watumishi. Unaona hata viongozi wa nchi wako wanawake leo. Wafalme sasa hivi wanaitwa wanawake. Machifu wanaitwa wanawake. Maisha yanabadilika kama hakuna dhambi yoyote. Kama unajua Wayahudi ilikuwa dini na utamaduni pia. Vilichanganyika ujue. Mwanamke alikuwa hastahiki, ni utamaduni. Sasa ukiwaambia hivi watu hao wenye misimamo ya mfumo dume hawakuelewi. Mtagombana sana. Lakini ni ukweli kabisa, dini na utamaduni. Kwa hiyo vitu hivi huwezi, wakati mwingine vinaisha polepole tunavyoendelea. Kuna theolojia zinazohusu kuangalia wanawake na thamani yao, theolojia sijui za watu wenye elimu. Theolojia ni nyingi sasa, mambo yanabadilika leo. Hata viongozi wa nchi leo wanakuwa wanawake na watu wanakubali. Tunaenda kupona kifikra, tunaenda kuondoka kwenye tamaduni, tunaona thamani ya mtu, tunaofanana, thamani yetu moja. Sote tumeumbwa kwenye thamani moja, ila jinsia inakuwa tofauti kwa majukumu ya kizazi, ya kuleta familia duniani. Basi, lakini wote tunafanana. Kwa tunaweza kushika nafasi yote dunia leo. Wakati mwingine mazingira yalivyo, mazingira ya nchi ilivyo, wanawake wasingeweza kufuatana na maumbile yao. Wakati mwingine vita kali, wanawake wasikwenda jeshini huko vitani, katika vita kali kutembea kwa miguu safari ndefu kufuatana na maumbile yao. Lakini kwenye uthamani, kwenye ubora, sote tunafanana. Mtu anaweza akashika. Kumbuka walipovuka bahari ya Shamu Wayahudi, aliongoza nyimbo nani? Aliongoza nyimbo nabii mke Miriam. Wayahudi wamevuka bahari ya Shamu, ndio aliyewaongoza nabii mke Miriam. Kumbuka Wayahudi walipopoteza wafalme wakati wa mwisho wa mfalme Suleiman, katika kitabu cha Waamuzi walikuwepo na mwamuzi mmoja anaitwa Debora. Na kina Baraka, Debora mwanamke. Na kule Biblia inasema nabii mke Miriam. Kwa hiyo wakati mwingine utamaduni nao ulituvuruga. Lakini machoni pa Mungu sote tuna thamani moja.
Hivi mchungaji, ikatokea binti yako amepata mchumba, alafu anakuletea ripoti nyumbani kwamba mimi nimepata mchumba na huyo mchumba ni Muislamu na ananitaka mimi nibadilishe dini na Muislamu. Wewe unaweza ukabariki hiyo ndoa, ndugu mchungaji?
Bila kung'ata maneno. Dini, kila mtu abaki na dini yake. Yaani mkioana tuna umoja wa aina tatu. Mwanzo 2:24. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Umoja wa kiroho. Watoto wetu tutawapeleka wapi? Tunaanza kuwaumbisha kwenye mambo ya kiroho. Tunazungumza kwenye umoja wa kiroho zaidi. Haipaswi imani tofauti kuishi pamoja, sio sawa.
Mtasumbuka sana juu ya watoto juu. Ikitokea hiyo basi hatuwezi kusema, watu waendelee. Lakini kama bado haijatokea, anasema imani moja, Bwana mmoja, ubatizo mmoja. Mtazungumza mambo ya kiimani yanayounganisha wote, yanafanana. Na hatubagui watu kwa dini zao, lakini kwenye mambo mengine ya msingi tunasema watu wawe na imani moja. Lakini kama wameishi pamoja kwa muda mrefu wasiachane. Ndio Biblia inavyosema kwenye Korinto wa kwanza sura ya 7, wasiachane. Ila mwingine akiamua kuondoka na aondoke, lakini usimwache. Hujui kama yeye atabadilika siku moja. Aha. Lakini ni vizuri watu kuwa na imani moja. Na sio imani, hata dhehebu moja ni muhimu. Wataniona kama mbaguzi, lakini ndio ukweli. Mwingine anasali huku, mwingine anasali huku. Sisi ibada zetu saa 4 imeisha, ibada nyingine mpaka saa 4 usiku. Sasa kuna nyumba hapo. Kuna wengine mpaka watoto wao wanawakataza wasisikilize mahubiri ya kipagani. Sisi tunakashifiana ujue. Tunakashifiana kweli sisi viongozi wa dini kufuatana na madhehebu. Kwa hiyo mke wako anarudi kule, anarudi na kashfa, hao wataenda motoni, na wewe pia unaona wale wanaenda motoni. Kuna mazungumzo ya kiroho yanayotujenga kwenye maisha ni umoja wa kiroho kwanza. Tukipoteza umoja wa kiroho, umoja wa kimwili unakufa, umoja wa nafsi unakufa. Ni vizuri watu wawe na jambo moja, hata la kiroho moja, ni jambo jema.
Kwa hiyo utamruhusu abadili dini ili aende sawa na mume wake?
Akibadili dini, abadili dini mtu kwa ajili ya kuolewa, hapo hakuna kubadilika hapo. Unabadili dini hata kabla hujaolewa, umempenda Mungu mwenyewe kwa ajili ya kuolewa. Ile hamu ya kuoa ikiisha, hakuna dini, unarudi dini yako. Unabadili dini kwa ajili umempenda Mungu hata kabla ya kuolewa. Huwezi kumwambia mtu anaelewa pombe, ngoja nibadili niache pombe nituoane. Aachi huyo, atarudia. We nani? Kwa ajili yako wewe. Aachi. Kwa hiyo mtu abadili dini kwa ajili ya kuolewa. Unabadili dini kwa sababu umemkubali Yesu mapema kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Kubadili dini kwa ajili ya kuolewa hamna maana. Kama watu wameoana, kila mtu abaki na dini yake, waendelee. Hamna shida. Mtu akichoka ataondoka. Lakini kama na hasa kama wamepata watoto, tunawashauri mara nyingi wakae pamoja, hata kama kila mtu na dini yake, ili wasiharibu kizazi hiki cha watoto. Hawa watoto wataharibikiwa. Imetokea hivyo, maana kuna mambo yanaenda kwenye maisha yanaweza yakatokea, ujue. Unaweza ukatokea ukazaa na mtu wa dini nyingine, basi kama mmezaa songeni mbele. Hampaswi kuachana, watoto hawana kosa. Mwatunze watoto kati ya baba na mama. Mwenye ndevu anahitajika na mwenye matiti kwa mama yao anahitajika, watoto kwa mama yao. Lakini kama bado, msiingie huko kwenye dini tofauti, msiingie. Hata kama mtazamo wa mtu mwingine, mimi nina uzoefu wa miaka karibu 30 kanisani. Usiingie. Kama mmeingia mna watoto, songeni mbele. Habari ya kubadili dini baadaye na wana naye atabadili dini, anakudanganya tu. Kubadili dini kazi kubwa, mpaka abadili dini kwa ajili yako wewe. Wewe una madini una nini? Kubadili dini kwa ajili yako. Ukimkwaza anasema narudi kwa dini yangu. Umenichanganya, narudi kwenye dini yangu. Ndio anakuchanganya sasa. Kazi kudanganya mtu kubadili dini kwa ajili yako.